Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mdahalo wa pili wa uteuzi wa mgombea urais kwa tiketi ya Democratic waongeza sura mpya kwenye siasa za Marekani. Trump amwonya rais wa Russia kutoingilia uchaguzi wa Marekani mwaka ujao. Hujambo, natumaini siku yako imekwenda vizuri. Sasa sikiliza Duniani Leo kupata habari moja kwa moja kutoka Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Aliyekuwa makamu wa rais wa Marekani Joe Biden alikuwa miongoni mwa wagombea 10 wa urais wa chama cha Democratic walioshiriki siku ya pili ya mdahalo wa wagombea wa tiketi ya chama hicho uliofanyika jana Alhamisi usiku. Wagombea walikosoa utawala wa Rais Donald Trump, lakini hawakusita kukosoana wenyewe kwa wenyewe. Mwamoyo Hamza anasoma ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Jim Malone.
Kwenye ukumbi wa Miami, Florida, Alhamisi usiku walikuwa wagombea wengine 10 wa urais kutoka chama cha Democratic walioshiriki mdahalo huo ambao ulionyeshwa moja kwa moja na runinga ya NBC. Aliyekuwa makamu wa rais Joe Biden, ambaye kura za maoni zinaonyesha yuko nafasi ya kwanza katika kinyang'anyiro hicho chenye wagombea wengi, alieleza sababu zilizomvutia kugombea urais.
I'm running to lead this country because I think it's important we restore the soul.
Nagombea urais ili kuongoza nchi hii kwa sababu nafikiria ni muhimu kurejesha nafsi ya taifa hili. Rais wa sasa amevunja kabisa.
Senata wa Vermont Bernie Sanders, ambaye kwa sasa anashikilia nafasi ya pili kwa maarufu katika kinyang'anyiro hicho, amesema kwamba matatizo ya Marekani ni mengi sana, zaidi ya kumshinda tu Rais Trump katika uchaguzi.
Nothing will change.
Hakuna kitakachobadilika iwapo hatutobadilisha mfumo wa biashara, mfumo wa bima ya afya, viwanda vya kijeshi na sekta ya nishati asili.
Kwa muda wa saa 2 za mdahalo huo, Biden alishambuliwa na wagombea wengine na kulazimika kujitetea. Senata wa California Kamala Harris alikosoa juhudi za zamani za Biden za kupata msimamo sawa na maseneta waliokuwa wabaguzi wa rangi, pamoja na jinsi alivyopinga sera ya kulazimisha matumizi ya basi ya shule ili kuziunganisha shule.
It was hurtful to hear you talk about the reputations.
Ilikuwa uchungu sana kusikia unazungumzia sifa za maseneta wawili wa Marekani waliojenga sifa na kazi kwa misingi ya ubaguzi.
Biden alijibu kwa kujitetea kadiri ya uwezo wake, akiangazia rekodi yake ya kutetea haki za kiraia na aliyofanya wakati alipokuwa makamu wa rais chini ya utawala wa Marekani wa kwanza mweusi kutawala Marekani, Barack Obama.
I ran because of civil rights.
Niligombea kwa sababu ya haki za kiraia. Naendelea kufikiria kwamba tunastahili kutekeleza mabadiliko muhimu kuhusu haki za kiraia, sio tu kwa Wamarekani weusi bali pia kwa watu walio katika uhusiano wa jinsia moja.
Biden na Sanders wana umri wa zaidi ya miaka 70 na tofauti ya umri ndani ya chama cha Democratic ilidhihirika kabisa wakati mwakilishi wa California Eric Swalwell alipomkosoa Biden moja kwa moja na kumtaka kuachia nafasi vijana wa chama hicho kuongoza. Meya wa South Bend Pete Buttigieg naye alikosoa utawala wa Trump kuhusiana na swala la uhamiaji, akisema ni makosa kutenganisha familia na kuwaweka watoto katika vizuizi, na kuongezea kwamba nchi yenye imani ya dini ya Kikristo, Mungu hafurahishwi na vitendo hivyo. Wengine walioshiriki mjadala wa Alhamisi ni pamoja na seneta wa Colorado Michael Bennet, aliyekuwa gavana wa Colorado John Hickenlooper, seneta wa New York Kirsten Gillibrand, mwandishi wa vitabu Marianne Williamson na mfanya biashara Andrew Yang. Mjadala mwingine wa wagombea wa Democratic unafanyika mwishoni mwa mwezi Julai.
Haya basi, naona kampeni ndio zinaendelea kupamba moto, na hivi sasa tunaungana na Profesa Patrick Nigula kutoka South Carolina kupata mtazamo zaidi juu ya mdahalo wa jana. Profesa, karibu. Na je, unaona kwamba wagombea wa jana kuna tofauti yoyote walioonyesha ukilinganisha na mdahalo uliopita?
Kwanza tu niseme tofauti ilikuwepo kidogo kulinganisha na mdahalo wa kwanza. Hii tu inatokana na kuwepo na mgombea ambaye amewekwa kama wa kwanza katika kutafuta mtu atakayewakilisha tiketi ya Democrat ni aliyekuwa makamu wa rais Joe Biden alivyoweza kubadilishana maneno na senator kutoka California Harris Kamala. Hivyo tu ni kwamba waligusia masuala ya ubaguzi na kurudishwa kwa huduma za mabasi ambazo zingeunganisha baadhi ya weusi wachache ambao walikuwa hawaruhusiwi kwenda katika shule za watu weupe.
Naam, na sasa unadhani mgombea gani anaonyesha kwamba amevutia zaidi na sera zake katika chama hicho cha Democratic?
Kama nilivyogusia jana tu ni kwamba ni mapema, lakini baadhi ya wachambuzi wa mambo ya kisiasa katika vyombo vya habari jana walizungumzia zaidi ya kwamba Senator Kamala Harris ameleta mvuto zaidi katika mdahalo huo wa jana, kwa sababu alikuwa yeye anaonyesha ndio mmoja kati ya wagombea ambao anaweza kushindana na rais aliyekuwepo madarakani sasa hivi Donald Trump.
Mtu anaweza kujiuliza kwamba mdahalo huu unatoa fursa gani kwa chama cha Democratic kujipanga kumwondoa rais aliyoko madarakani?
Mimi tu niseme tu ni kwamba mdahalo huu ambao uliozungumziwa waliozungumzia jana ni kwamba utatoa zaidi fursa kwa wapiga kura kuangalia ni nani atakayekuwa anaweza kushindana na aliyekuwepo madarakani sasa hivi. Kwa hiyo moja kati ya mambo yaliyojadiliwa jana ni kwamba wagombea wote wajipange na wajaribu kuleta umoja kati ya wagombea wote, na hiyo ndiyo itakuwa moja zaidi ya fursa ambayo inaweza kutoa mgombea ambaye anaweza kushindana na rais aliyekuwepo madarakani sasa hivi.
Ndani ya chama hicho sasa, mgombea aliyoko mstari wa mbele unadhani anapata changamoto kutoka kwa wenzake kufuatia midahalo hii miwili iliyopita?
Mimi tu niseme ni kwamba makamu wa rais Joe Biden sidhani kama alitegemea kwamba atakuwepo katika hali iliyomkuta jana kwa kuweza kubadilishana maneno na Senator Kamala Harris, na hiyo tu imemweka katika hali ya kushusha pointi zake ambazo alikuwa nazo kabla ya mdahalo huu jana.
Nikushukuru sana Profesa kwa mchango wako. Basi endelea kuwasiliana na wewe wakati mwingine kadiri mambo yanavyozidi kuendelea.
Asante sana.
Na Rais wa Marekani Donald Trump amemtaka Rais wa Russia Vladimir Putin kutoingilia uchaguzi wa Marekani na hata alimnyoshea kidole Putin wakati akirudia onyo hilo. Mkutano huo wa ana kwa ana uliofanyika pembeni ya mkutano wenye utajiri wa viwanda G20 huko Osaka, Japan, ulikuwa ni wa kwanza tangu uchunguzi wa mwendesha mashtaka maalumu Robert Mueller kushindwa kupata ushahidi kwamba kampeni za Rais Trump zilifanya uhalifu wa kushirikiana na Russia wakati wa uchaguzi wa mwaka 2016. Ikulu ya Marekani imesema Trump na Putin wamekubaliana kwamba China iingizwe katika mjadala wa karne ya 21 ya udhibiti wa silaha. Viongozi hao pia walijadili kuhusu hali ilivyo Iran, Syria, Venezuela na Ukraine. Trump alianza siku yake kwa kukutana na Waziri Mkuu Shinzo Abe wa Japan, akifuatiwa na majadiliano mafupi na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi na Kansela wa Ujerumani Angela Merkel, ambao wote Trump aliwakosoa masaa machache kabla hajatua Osaka. Kesho Jumamosi, Trump anatarajiwa kukutana na Rais wa China Xi Jinping, ambapo anatarajiwa kujadili masuala ya kibiashara baada ya majadiliano kuvunjika na ongezeko la ushuru wa pande zote. Wanaharakati wa Kenya wanasherehekea baada ya mradi wa ujenzi wa kiviwanda na nishati ya makaa mawe unaoungwa mkono na China karibu na kisiwa cha asili kilichotunzwa cha Lamu kusimamishwa tena. Ripoti ya Ruud Elmendorp kutoka Lamu inasomwa hapa na Khadija Riami.
Kisiwa cha Lamu nchini Kenya ni kisiwa cha asili kilichotunzwa kuanzia karne ya 14 ambapo hakuna magari yanaruhusiwa na hivyo watu wanategemea punda kwa usafiri. Lakini mradi unaungwa mkono na China ambao unatarajiwa kutoa megawati 1050 za umeme wa nishati ya makaa ya mawe utabadilisha kwa haraka hali ya hewa ya kisiwa hicho. Wanaharakati kama Raya Famau Ahmed wamesaidia kuchelewesha ujenzi wa kiwanda hicho kuanzia mwaka 2015, wakisema kuwa nishati ya makaa ya mawe haihitajiki Afrika Mashariki.
They can do solar.
Wanaweza kutumia umeme wa sola, wanaweza kutumia umeme wa upepo, wanaweza kutumia mawimbi ya maji. Tuna bahari na ndio uti wa mgongo wa watu wa Lamu.
Maafisa wa serikali ya Kenya wanasema kiwanda kitasaidia upatikanaji wa umeme katika bandari ya karibu na pia kwenye reli, hivyo kuinua uchumi wa eneo. Lakini wenyeji wana wasiwasi kwa uchafuzi wa mazingira Utawafukuza watalii, kitu ambacho kisiwa kinategemea sana. Wavuvi pia wana wasiwasi kwa maji ya moto yatakayotoka kiwandani yataathiri samaki.
Mimi nitaenda vua wapi samaki, nipate wapi pesa mimi ya kumsomesha mtoto wangu shule? Na ikiwa maofisini sisi hatuna kazi, kazi yetu ni ya pwani.
Wapinzani wa mradi huo Jumatano walifanikiwa kusimamishwa upya kwa ujenzi wakati mahakama ya Nairobi ilipoagiza tathmini mpya ya mazingira ifanyike kuhusiana na mradi huo.
It is the right of the people.
Ni haki ya watu kushirikishwa na hilo halikufanyika. Nimefurahi sana.
Wawekezaji wa mradi wamekata rufaa kuhusu uamuzi wa mahakama, lakini wanaharakati kama Ahmed wanasema wataendelea na harakati za kulinda mazingira ya Lamu, watu wake na kisiwa hicho cha asili. Khadija Riami, VOA, Washington.
Minara miwili iliyosalia ya daraja lililoanguka karibu mwaka mmoja uliopita na kuua watu 43 katika mji wa Genoa nchini Italia imevunjwa leo Ijumaa. Minara hiyo ya daraja la Morandi iliyokuwa imejengwa kwa saruji na chuma iliharibiwa kwa kulipuliwa katika shughuli iliyochukua sekunde chache kabisa. Daraja la Morandi lilianguka Agosti 14 mwaka 2018 kutokana na hali mbaya ya hewa. Daraja jipya linatarajiwa kufunguliwa kwa matumizi Aprili mwaka ujao. Maafisa nchini Tunisia wanachunguza kubaini waliohusika na mashambulizi mawili ya kujitoa muhanga katika mji mkuu wa Tunis jana Alhamisi, yaliyoua afisa mmoja wa polisi na kujeruhi watu 8 wakiwemo polisi. Shambulizi la kwanza lililoua afisa mmoja wa polisi na kujeruhi raia watatu lilitokea katikati mwa Tunis karibu na ubalozi wa Ufaransa. Dakika chache baadaye, mshambuliaji mwingine wa kujitoa muhanga alijilipua kwa bomu karibu na kituo cha polisi katika wilaya ya Al-Kwajani na kujeruhi maafisa wanne. Tunisia imekuwa ikikabiliana na mashambulizi ya kigaidi na ya kujitoa muhanga tangu kupinduliwa kwa aliyekuwa rais wa kimabavu Zain Al-Abidin Ben Ali mwaka 2011 kufuatia maandamano makubwa ya kiraia. Rais wa Marekani Donald Trump amewataka mawakili wake kutathmini iwapo wanaweza kuchelewesha hesabu ya watu ya Aprili 1 nchini Marekani baada ya mahakama kuu kuzuia utawala wake kuongeza swali kuhusu raia wa watu wanaoishi Marekani. Katika ujumbe wa Twitter, Trump amesema ni mzaha mkubwa kwamba serikali yake imezuiliwa kuuliza swali muhimu kuhusu raia wa watu wanaoishi Marekani katika shughuli aliyosema ni muhimu, ya gharama kubwa na inayokusanya taarifa za kina. Jaji Mkuu John Roberts alikuwa miongoni mwa jopo la majaji waliofanya uamuzi wa kukataa maelezo ya utawala wa Trump kwamba swali kuhusu raia lilikuwa muhimu kwa kusaidia katika kutekeleza sheria kuhusu haki ya kupiga kura na badala yake kusema ni swala la kuvuruga badala ya maelezo. Na baraza la Senate la Marekani limepitisha kwa idadi kubwa ya kura 86 dhidi ya 8 kwa majeshi ya Marekani ambayo inajumuisha duru nyingine ya vikwazo dhidi ya Korea Kaskazini. Sheria ya ulinzi wa kitaifa inaweka bajeti ya kiasi cha dola bilioni 750 kwa Pentagon zitakazotumika kufadhili sehemu zote za jeshi la ulinzi. Mswada huo unaruhusu uundaji wa jeshi la anga za juu katika utawala wa Rais Donald Trump. Inaruhusu juhudi za ulinzi wa kimtandao na kuwapa wanajeshi nyongeza ya asilimia 3.1 ya mshahara.
Naam, shukran sana kuendelea kusikiliza na kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Unaweza kufuatilia matangazo na vipindi vyetu kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Basi kama tulivyokueleza hapo awali ni kwamba Rais wa Marekani Donald Trump amemtaka Rais wa Russia Vladimir Putin kutoingilia uchaguzi wa Marekani, na hata aliweza kumnyoshea kidole Putin wakati akirejelea onyo hilo. Baadaye kidogo tutaungana na mwenzetu Sunday Shomari kwa ajili ya michezo akiwa huko Misri. Na siku ya leo basi katika michezo tunaye mwenzetu Idi Ligongo ambaye anajipanga zaidi, yuko katika chumba chetu cha habari akiendelea kupekua pekua kuangalia yale yanayojiri viwanjani. Basi usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baadaye kidogo.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC.
Mdahalo wa pili wa uteuzi wa mgombea urais kwa tiketi ya Democratic waongeza sura mpya kwenye siasa za Marekani. Trump amwonya rais wa Russia kutoingilia uchaguzi wa Marekani mwaka ujao. Shukran kurejea tena katika kipindi hiki cha Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Wanawake sasa wameingizwa katika vita vya kukabili jinamizi la ugaidi ambalo limekuwa tishio kwa mataifa mengi ulimwenguni. Jijini Nairobi, kituo cha Marekani US Institute of Peace kwa ushirikiano na Sisters Without Borders iliwaleta pamoja wanawake wanaotoka maeneo ambayo yamekuwa yakishambuliwa na kundi la kigaidi la Al-Shabaab na kuwapa mafunzo na hatua watakazochukua ili kupambana na ugaidi. Hubbah Abdi anaripoti zaidi.
Wanawake kwa muda mrefu wamekuwa waathiriwa wa mashambulizi ya kigaidi nchini Kenya, huku ripoti nyingi ikionyesha kuwa wanawake pia wameanza kujiingiza katika makundi ya kigaidi yenye kueneza itikadi kali kwa ahadi za kupata kazi. Ni kufuatia ripoti hiyo ndipo mashirika yanayoendeleza juhudi za kulemaza kusambaa kwa mafunzo ya itikadi kali na misimamo mikali yalizindua kituo cha Sisters Without Borders, kituo cha wanawake waliojitolea kupata mafunzo ya hali ya juu ya usalama.
Well, the women that we work with in Sisters
Wanawake wanaofanya kazi nao katika kituo hiki ni kiungo muhimu sana katika jamii wanayoishi. Sehemu wanaofanyia kazi, wao ndio wanajua zaidi hatari zinazowakodolea macho wakiwa kwa nyumba na hata sokoni. Sisi tunawafadhili ili waweze kutambua wale ambao ni tishio kwa jamii kutokana na itikadi kali na kuwapa mafunzo wale walioonyesha dalili ya kujiunga na makundi ya kigaidi.
Mkurugenzi wa kituo cha taifa cha kukabiliana na ugaidi nchini Kenya, Balozi Martin Kimani, amekariri kuwa juhudi za kulemaza ugaidi nchini Kenya zimechukua mifumo tofauti. Hata hivyo, anasema ukosefu wa kazi kwa vijana isiwe sababu ya wao kujiunga na makundi ya kigaidi ili kupata ajira.
The frustration of not having an income.
Hasira ya kutopata kazi na kuishi maisha mazuri, hasira ya kutokuwa na kile wenzako ambacho wanacho, inawafanya vijana wengi kujiunga na uhalifu na makundi ya kigaidi. Kama Mkenya na afisa wa serikali, hilo halifai. Sisi kama taifa tunafaa kutatua kwa kuunda ajira za kazi kwa vijana.
Kulingana na mkurugenzi mtendaji wa Advocacy for Women in Peace and Security in Africa, Sureya Hersi, wanawake sio tu waathirika bali wanatekeleza majukumu mbalimbali yanayohusiana na uenezaji wa ugaidi. Wengine hushiriki kikamilifu vikundi vya kigaidi kwa kuajiri wengine, kuchanga fedha na kueneza mawazo ya itikadi kali na hata kushiriki katika vitendo vya uhalifu.
Kwa sababu nyumba nyingi sana zimeathirika na wengi sana wamekuwa affected, na vijana wetu wameenda, na miaka miwili ya nyuma tumekuja kuona sasa pia wasichana wanachukuliwa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo linasikitisha, na tumechukua jukumu kama Sisters Without Borders kuhamasisha jamii, kuambia ya kuwa shida iko kwa kila mtu, na wale haswa ambao wameathirika tumewa empower, tumewafanyia capacity building, mafunzo ili waweze kujizungumzia mambo yao ambayo yamewapata, ili waweze wale wengine waweze kujifunza kutoka kwao.
Mamia ya raia wa Kenya hasa vijana wanaripotiwa kujumuishwa kwa wingi kwa wapiganaji wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Miaka ya nyuma vijana wengi wamenaswa wakijaribu kuingia nchini Somalia kujiunga na kundi hili la kigaidi, lakini juhudi mpya ambazo zimewekwa zinaonekana zitaisaidia sana serikali ya Kenya kutokomeza ufunzwaji wa sera zenye itikadi kali. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Maafisa wa serikali ya Marekani wanamalizia mipango ya Rais Donald Trump kutembelea Korea Kusini mwishoni mwa wiki hii, lakini wanatupilia mbali taarifa kuwa kutakuwa na mkutano mwingine kati ya Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Kutoka Seoul, mwandishi wa VOA Bill Gallo anaripoti kuwa hata kama mkutano kati ya Trump na Kim utafanyika, haiko wazi ni vipi mazungumzo ya nyuklia yaliyokwama yataendelea mbele. Patrick Nduwimana anasoma taarifa yake.
Wanaweza kuwa wanawasiliana kwa barua binafsi, lakini kwa sasa tusitarajie mkutano mwingine kati ya Trump na Kim. Huo ndio ujumbe kutoka kwa maafisa wa Marekani kabla ya safari ya Rais Trump nchini Korea Kusini inayoanza Jumamosi. Lakini ingawa White House haijaweka msisitizo kuhusu uwezekano wa kuwepo kwa mkutano wa Trump na Kim, wengi mjini Seoul wana matumaini kuwa utafanyika.
Katika mahojiano jana Jumatano, rais wa Korea ya Kusini Moon Jae-in alisema Korea Kaskazini na Marekani zipo kwenye mazungumzo kuhusu mkutano wa tatu. Lakini kama Rais Trump ataamua kusisitiza kuwepo na mkutano mwingine, anaweza kukumbana na upinzani mkali. Maafisa wa Korea Kaskazini wanasema ziara ya Trump huenda ikahusisha kutembelea eneo la mpakani kati ya Korea Kaskazini na Kusini, eneo ambalo lisiloruhusiwa silaha za kijeshi. Eneo la kijiji cha mpakani cha Panmunjom limekuwa ndiyo likitajwa kama eneo lenye uwezekano wa kufanyika kwa mkutano wa Trump na Kim.
북미 정상 간에도
Kuna uwezekano wa Trump na Kim kuwa na mkutano Panmunjom, haswa kwa kuwa wamejenga uaminifu, lakini kuna nafasi ndogo sana ya mkutano huu kufanyika hapa na hivi sasa.
Uvumi kuhusu mkutano wa tatu wa Trump na Kim uliongezeka baada ya viongozi hao wawili kuandikiana barua hivi karibuni.
Aliniandikia barua nzuri katika siku yangu ya kuzaliwa. Ilikuwa vizuri sana, barua mbili za kirafiki. Tunaelewana vizuri.
Kim anasema anatafakari kwa makini kilichoandikwa katika barua za Trump. Hakuna mwenye kujua hilo linamaanisha nini.
유지되지 않을까 싶습니다. 왜냐하면 트럼프 대통령이나 김정은 위원장
Ni wazi kuwa wote Kim na Trump wanataka maendeleo ya mazungumzo haya, lakini hakuna mwenye nafasi kubwa ya kukubali.
Trump anataka Kim kukubali kabisa kuangamiza silaha zake za nyuklia. Kim anataka Marekani kulegeza vikwazo kabla hawajasonga mbele.
두 사람이 만나서 당장 이렇게 하자라고 하는 어떤
Hata kama hawatafikia makubaliano, wanaweza kuonyesha nia ya dhati kuelekea katika amani. Ni ngumu sana kwamba watakutana kwa sababu ya kukosekana kwa muda, lakini tunahitaji kuwa wazi kama kuna uwezekano.
Wote Kim na Trump wanasema wako wazi kuwa na mkutano wa tatu. Ni lini utafanyika hakuna anayejua. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Naam, na leo katika michezo basi tunaungana na Idi Ligongo. Eid, na tumaini kwamba utakuwa umetupeleka Misri leo.
Naam, Mary, ni kweli kabisa, manake huwezi kuanza michezo bila kuelekea Misri ambapo michuano ya AFCON inaendelea hivi sasa nchini humo, ambapo sasa timu zinacheza michezo yake ya pili na mwisho katika hatua ya makundi. Mwanaspoti wetu Sunday Shomari yupo nchini humo na atujuze yale yanayoendelea. Sande, naona kwamba mtanange wa majirani umesha ondosha zile kelele ambazo zilikuwepo jana kabla ya mchezo. Tufahamishe hapo nini kinaendelea baada ya mchezo wa Tanzania dhidi ya Kenya ambapo Kenya wameonekana ni wababe.
Naam, Idi Ligongo, mchezo ulioendelea jana kama tulivyoona, tambo zilikuwa nyingi sana kati ya nchi hizi mbili. Wachezaji walikuja wamejiandaa kupata ushindi. Ni mchezo ambao ulikuwa na magoli mengi mpaka sasa tunaona, ukiacha ule wa Mali wa magoli 5 kupatikana katika mechi moja. Wachezaji walikuwa wanajituma pande zote mbili kuonyesha kwamba kweli wamekuja na nia ya kupata ushindi, huku Kenya wakisaidiwa sana na washabiki namba 12 wakishangilia kweli kweli nje ya uwanja, halikadhalika Watanzania wachache waliokuwa pale. Lakini Idi, nitakujua mchezo huu baada ya Tanzania kushindwa kufanya vile walivyotaka kufanya, nini hasa kilitokea kwa upande wao? Na nilipata nafasi ya kuongea na mchezaji mkongwe wa timu hiyo ya Tanzania, goalkeeper Aishi Manula, na kutaka kwanza kujua yeye kwa upande wake akicheza kama vile anaonekana ameumia, lakini anacheza, nini ambacho kilitokea kwa upande wao? Tumsikilize.
Kwanza namshukuru Mungu nimeweza kumaliza mchezo salama, na pia namshukuru Mungu kwa matokeo mabaya tuliopata, lakini pia namshukuru Mungu pia kuendelea kupambania taifa langu aliyakuwa nasumbuliwa na maumivu. Kwa hiyo hata ukiona goal kicks siwezi kupiga, sifanyi nini, kwa natumia mguu wa kushoto, mimi natumia mguu wa kulia, lakini inanilazimu kutumia mguu wa kushoto kulingana na maumivu ambayo niko nayo katika mguu wangu wa kulia. Kwa hiyo namshukuru Mungu, naendelea kupambana kwa ajili ya taifa langu, naendelea kupambana kwa ajili ya maisha yangu.
Lakini pia Ligongo, kama ulivyomsikia mchezaji huyo Akisema kwamba anamshukuru Mungu kwa kushindwa. Lakini vile vile nimezungumza na Victor Wanyama, captain wa Kenya. Yeye alisifia wachezaji nambari 12 ambao ni washabiki na kusema kwamba ama kwa hakika wamewapa nguvu sana wa Kenya kucheza kwa nguvu zao zote. Na vile vile anasema kwamba walipoona wachezaji wa Tanzania wanaanguka anguka, wakaona aha, kumbe hapa kuna nafasi ya kuweza kurudisha goli na kupata magoli ya ushindi kama ambavyo waliweza kufanikisha mchezo huo. Kwa hiyo hii ina maana gani sasa? Kenya wako kwenye nafasi nzuri ya kuweza kusonga mbele ikiwa watashinda mchezo wao na Senegal siku ya Jumatatu. Idi.
Sasa Sunday Shomari, labda ungetueleza juu ya michezo ya leo, maanake kuna mechi kali kabisa, Tunisia na Mali, Morocco na Ivory Coast, mchezo ambao naamini ni bora kabisa Afrika, lakini kuna mchezo wa Afrika Kusini na Namibia. Huu unafanana na mchezo wa jana wa Tanzania na Kenya, hawa ni majirani. Mpaka sasa kiujumla mashindano yapo vipi? Nani ameshasonga mbele? Nani anatarajia kuondoka rasmi katika kuaga hayo mashindano, ama timu gani ambazo zipo katika hatihati pengine ya kusonga mbele na kubaki? Senegal timu nzuri, lakini bado ipo katika wakati mgumu.
Naam Idi, kama ulivyosema michezo ya leo ni ya kuvutia kweli kweli. Tunisia na Mali. Tunisia na Mali ni kwamba kocha wa Tunisia Idi amekushawahi kuifundisha Mali. Kwa hiyo anaingia kwenye mchezo huu akiwa anawajua maadui zake wako namna gani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuwa na mchezo wa kuvutia. Mali walishapiga goli 4 mechi yao ya kwanza. Je, leo wataweza kufanya hivyo tena au itakuwaje? Tutaangalia dakika 90. Lakini vile vile Idi, kuna huu mchezo kati ya Afrika Kusini na Namibia kama ulivyosema, hawa ni ndugu kama ulivyokuwa wa Kenya na Tanzania.
Naam, asante sana Sunday.
Lakini ama kwa hakika
Asante sana Sunday Shomari kwa kutueleza hayo kutoka hapo nchini Misri ambako michuano ya AFCON inaendelea nchini humo, ambapo kwa hali ulivyotueleza michezo leo ni mikali kabisa. Lakini kwenye kombe la dunia la wanawake hii leo timu ya wanawake ya Marekani hapo baadaye itaingia katika mtanange mkali kabisa ambao utapigwa katika hatua ya robo fainali ya kombe la dunia baina ya wenyeji Ufaransa. Ufaransa ambayo itajitahidi kuweka historia ya kuchukua kombe la dunia la wanawake na wanaume kwa upande mmoja, itakuwa na wakati mgumu wa kukabiliana na timu ya Marekani ambayo imeonyesha umahiri mkubwa wa soka mpaka sasa katika mashindano hayo ya kombe la dunia kwa kina mama, ambapo Norway ilifungwa hapo jana na timu ya Uingereza kwa jumla ya magoli 3-0 na Uingereza kufanikiwa kusonga mbele. Ni hayo katika michezo, kwako Mary Mgawe.
Ligongo na Sunday Shomari kwa taarifa hizo za michezo. Mtazamaji, basi ni kuage nikutakie weekend njema kwa niaba ya wenzangu wote kutoka Washington. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena Jumatatu. Shukran.